Naam, lakini Simba hii kuna mheshimiwa ambaye huwa ndo anawapa kiburi hivi kweli kweli, naye si mwingine ni meneja wa habari na mawasiliano Bwana Ahmed Ally. Pengine unaongea naye sasa hivi kupitia Ayoma TV, una nini cha kumueleza?
Mimi toka nianze kujua wasemaji wa Tanzania wote hapa, toka nianze kujua wasemaji wote waliopita nyuma miaka nyuma, Ahmed bonge la msemaji.
Kabisa?
Toka nianze kujua wasemaji wote, acha wasemaji hao, unajua kuna msemaji na mhamasishaji. Hao wengine ni wahamasishaji, watu wapige kelele kelele wahamasishaji. Mwangalie Ahmed, Ahmed katulia. Anajua taaluma, kwanza ni taaluma yake, alafu anajua nini anachokifanya. Na mimi ndio maana nasema sijawahi kuona msemaji kama Ahmed Tanzania hii. Usiseme wao wahamasishaji, sema msemaji. Ahmed anatulia. Ahmed hata akiongea anatupa raha na Simba. Tunampenda Ahmed kupitia kwenye damu zetu. Na yeye mwenyewe analijua hilo. Kwa sababu toka aje Simba Ahmed anatupa raha, hata tukifungwa ana maneno mazuri, tukishinda ana maneno mazuri, ni mtu ambaye hana hasira, hata ukimhoji swali lolote anakujibu kwa tekniki na kwa mipango, atumi jaziba. Ndio maana sasa hivi mtofautishe wa nini hawa wapiga kelele na msemaji. Huyu ni msemaji bora Tanzania hii.
Au wapiga kelele ni kama kina nani?
Aje Manara, yule mpiga kelele tu.
Lakini ndiye ambaye alikuwa anafanya mnanenepa mnanawili wana Simba, na miaka yote ya ubingwa mlikuwa naye.
Mimi nakwambia yule kwanza kama vile tulikosea kuwa naye. Mimi sija kuona msemaji wa hovyo na nimpiga kelele kama yule. Kwa hiyo tulikosea na sijui kwa nini pale Simba alikuja.
Kabisa.
Na sijui kwa nini kina Hamid walikuwa kwa wapi. Bora uniambie Ndimbo. Unanitajia Haji msemaji, Haji mpiga kelele. Mhamasishaji yule sio msemaji. Kuna wasemaji. Ukiniambia free, ukiniambia Ndimbo nitakuelewa. Yule alikuwa kwetu sasa hivi asemea TFF. Yule nitakuelewa.
Bwana Ahmed Ally, wana Simba wanauliza huku bwana, ulikuwa wapi kipindi chote hiki ambacho walikuwa wanapitia nyakati ngumu, kipindi cha mpito? Hivi sasa wananenepa bwana. Niko na Roja hapa bwana.
Tuna Rogers wa Simba, sina shaka na msemaji wangu, sina shaka na mtu wetu, ni mtu ambaye sahihi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katutia mtu sahihi Simba Sports, na Mungu ampe uhai aweze kuwa Simba pale. Sisi tunampenda Ahmed kwa sababu ni mtulivu, hana papala. Hata ukimtukana ukiongea vibaya, yeye hana papala, akujibu ovyo ovyo. Maana hata akionaga yule mhamasishaji akiongea ovyo ovyo, anaoga hanaga muda naye.
Lakini Roja, ngoja kwanza. Isingekuwa umaridadi wa mlinda lango Bwana Aishi Salum Manula, Aishi Manula, pengine hivi sasa tungekuwa tunazungumza goli 5 kutoka kwa ASEC Mimosas. Ukikutana na Manula, pap huyu hapa, una nini cha kumueleza hivi sasa?
Yaani Tanzania, East Africa, Magharibi, Mashariki, hakuna kipa bora kama Kabi Aishi Manula. Kwanza tunamshukuru. Ili acha kupongeza
Au makipa wa ndani unazungumzia au wote
makipa wa ndani, wale makipa wa ndani, makipa wa ndani wa timu zote zinazojua wewe, makipa wa ndani.
pamoja na Mdakamishale?
Na yule mdaka mishale, yule sio goalkeeper bwana. Makipa wa ndani wote mnakwambia wewe hawawezi kufikia kiwango cha Aishi Manula. Kipa bora, kipa mzuri, kipa katulia. Na niliona clip moja ile mechi ambayo tulifunga goli 3 kule, yule goalkeeper wa Aseki alimsifia Aishi Manula akasema huyu ni kipa, na kuna fullback na forward wao mmoja alipiga kile nili fulani akasema yule Simba wana kipa. Sasa wewe nani ambaye usikubali kama Simba kipa? Hakuna mtu anayemfikia yule mtu.
Hakuna.
Acha zile azotoa penalty unasema wewe, acha zile. Katoa mishono mingi sana pale hatari. Aishi Manula ni kipa bora Tanzania. Ndio maana anaitwa Tanzania One au Aishi Manula.
Bwana wa Tanzania tunayo wa kujivunia Aishi Manula, lakini wana Simba wamenishinda tabia ese. Roja anasema hakuna kabisa, huyo Mdakamishale sio kipa
Yule sio kipa. Yule sio kipa mdaka mishale. Huwezi kufanyisha na Aishi Manula.
kabisa,
Huwezi, yani huwezi kufanyisha na Aishi Manula.
mbingu na ardhi.
Huwezi kumfanisha Aishi Manula na yule mdaka mishale. Au huwezi kumfanisha Manula na kipa yote unamjua wewe. Labda nitaje nani ambaye anaweza kumfikia. Yaani yule mdaka mishale yule sio kipa. Yule yuko uwanjani, yule anadaka kwa ujanja ujanja tu basi ndio hivyo anadaka daka kwenye ujanja, lakini yeye Manula anajulikana, akikaa kwa anajiamini, mtulivu golini, anatupa raha na Simba. Katupa raha mechi na Aseki bwana hapa juzi hapa. Ndio tulifunga, katupa raha, vitu vingi kaviokoa. Yule ni Tanzania wale na yule ni Aishi Manula.
Shukrani sana. Huyo alikuwa ni Roja mzee wa Simba, tulikuwa naye leo ndani ya Ayoma TV. Bwana yeye mtu waagie wana Simba na mashabiki wa soka kwa ujumla na kutazama kupitia Ayoma TV.
Mimi nataka niwaambie mashabiki wa Simba, tunawaomba Jumapili tujazane. Tunaomba Jumapili tuje kwa wingi. Tuje Bosi wetu mtu wetu pale Mo anataka tuje kwa wingi. Tukije tukiwa kwa wingi, tukitoa hamasa uwanjani, wachezaji wanafurahi, wakiona ile kishindo cha watu tunavyoshangilia, wanajua kweli nyuma kuna watu na maana wanafanya vitu vikubwa. Tunaomba tuje kwa wingi tushangilie na goli nne tunashinda bila shaka yote.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Nikushukuru.
Hamna neno.
Leo nilikuwa naye Roja mzee wa Simba. Tazama Ayoma TV. Ulikuwa na Mibombo Nixon, nyuma ya kamera yuko Augusto Tabibu. Mpaka wakati mwingine, alamsik.